Kama wote mnavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiwasisitiza Watanzania juu ya umuhimu wa kuchukua tahadhari juu ya changamoto za maradhi mbalimbali yanayoikabili nchi yetu, lakini pia akiendelea kusisitiza umuhimu wa kumtanguliza Mungu katika vita zetu, kwa maana ya kwamba Mungu ndiyo silaha ishindayo vita zote. Na kwa msingi huo tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba kila mmoja kwa nafasi yake na mazingira yake aendelee kujikinga, kujitunza na kuwakinga wenzake. Ukijikinga wewe unawakinga na wengine, usipojikinga wewe utawaangamiza na wengine. Lakini katika kujikinga na maradhi yote ni muhimu kutambua kwamba hakuna kinga ya kifo isipokuwa kuna kinga ya maradhi. Aponyaye ni Mungu na atoaye kibali cha kufa ni nani? Ni Mungu. Kwa sisi tunao umuhimu mkubwa wa kuwalinda wenzetu na kujilinda wenyewe. Lakini katika kujilinda huko tunajilinda na maradhi, lakini kamwe hatuwezi kujilinda na kifo, kwa sababu kila aliyekubali kuumbwa amekubali kufa. Ndio maana leo wapo watakaoepuka kifo cha korona, lakini ajali za barabarani zinawaondoa, kifaduro kinawaondoa, malaria inawaondoa, ukimwi unawaondoa, radi zinawaondoa, wachawi wanawaondoa. Na mnipigie makofi, nimewaambia ukweli. Kwa tujikinge na maradhi, lakini tukitambua kwamba hakuna namna tutajikinga na kifo. Kifo ni sehemu ya ukamilifu wa mwanadamu. Ndiyo maana wapo watu wamejikinga kwa kila hali, lakini Mungu kawaondoa kwa ajali. Wapo watu wamejikinga kwa kila hali, lakini Mungu kawaondoa na maradhi ambao wala hawakuyategemea. Kwa hiyo tunasisitiza umuhimu wa kujikinga na kuwakinga wenzetu ili jamii yetu iendelee kuwa ni jamii salama ambayo kila mmoja atakuwa salama kufanya shughuli zake na nchi yetu hatimaye kuwa salama kwa ujumla. Kwa hiyo niwasisitize raia mmoja mmoja, familia zetu, mashirika, taasisi, vikundi, kila mmoja awe ni msaada wa kumkinga mwenzie ili jamii yetu iendelee kuwa ni jamii salama kwa maslahi mapana ya usalama wa watu wa nchi yetu na nchi yetu kwa ujumla. Nisisitize umuhimu wa kupuuza wanaoleta taharuki. Sikubali kutishwa. Kutishwa, uwezekani mambo ni mabaya sana. Hapana. Yupo ambaye yeye hupanga yaliyo mema na mabaya. Yupo ambaye anawakinga hata wale ambao hawajajikinga wenyewe.